Francis Nyambura Kahata almaarufu kama Kachi lilikuwa ni jina la kwanza kabisa kuanza kutikiswa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika michuano ya kimataifa mara baada ya kuondolewa kwenye VPL na jina lake kuachwa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambako Simba nako ameshakwisha kuondolewa. Kiungo wa zamani wa klabu ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa, Francis Nyambura Kahata amesema kuwa ishu ya jina lake kuondolewa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alipata kupitia mitandao ya kijamii. Kwa sasa Kahata ni mchezaji huru mara baada ya mabosi wake wa Simba kugomea kumwongezea dili jipya kuendelea kutumikia timu hiyo. Alijiunga na Simba akitokea klabu Gor Mahia ambako pia akiwa huko aliwahi kucheza na mshikaji wake Meddie Kagere ambaye naye kwa sasa mkataba wake ndani ya Simba unafikia ukingoni. Kahata alitolewa kwenye orodha ya wachezaji wanaoshiriki ligi kuu mara baada ya Simba kumsajili Perfect Talenda Chikwenda, jina lake likabaki kwenye orodha ya wachezaji watakaoshiriki ligi ya mabingwa Afrika na timu hiyo pia ikaishia hatua ya robo finali. Kahata kuhusu jina langu kuondolewa kwenye kushiriki ligi, nilipata taarifa hizo kwenye mitandao na sababu sikuwepo Tanzania, ila niliporudi nikakutana na taarifa hizo. Mkataba wake ulipaswa kumeguka mazima Julai 4, ila kuwa sasa hana kazi ya kufanya ndani ya timu hiyo, aliamua kuaga mazima, hivyo yupo huru kujiunga na timu iwayo yote. Kumekuwa kukitajwa kuhusiana na timu tofauti tofauti ambazo zinamhitaji Francis Nyambura Kahata, ikiwemo Yanga pamoja na Azam ambao wameonekana kuwa na nia ya dhati kuweza kumhitaji kwa kiasi kikubwa, na imeandikwa taarifa ambaye mwenyewe amesema timu yoyote ikinihitaji hata kama ni Yanga nipo tayari kujiunga nao kama tutafikia makubaliano, kwani mpira ndio kazi yangu. Haya ni maneno ya Francis Nyambura Kahata wakati akifunguka na kuweka wazi kuhusiana na nia yake hiyo ya dhati mara baada ya jina hilo kutajwa katika klabu pinzani Young Africans na Simba wenyewe pia, ambao kwa kiasi kikubwa taarifa hizi zimekuwa zikisambaa kwa ukubwa wa kiasi chake, ambako mtandao wa African Sports umeripoti kuwa Francis Kahata mara baada ya kuachana na Simba kuwa atabaki ligi kuu Tanzania Bara na anahusishwa na Azam pamoja na Yanga. Hizi ni timu ambazo amekuwa akihusishwa nazo na kwa kiasi kikubwa pia kitajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika na pande zote hizo mbili mara baada ya kufikia makubaliano ambayo yanamfanya awe nje ya timu hiyo kwa muda, kwa maana ya kuondoka na kuachia nafasi wachezaji wengine kuendelea kutumika, akiwemo Perfect Talenda Chikwenda ambaye kwa kiasi kikubwa pia anaonekana kuwa nyota, kwa maana ya mchezaji ambaye bado hajafanya vizuri, lakini ni nyota mzuri sana, na hivyo kuondoka Simba sio mwisho wa kuishi Tanzania. Unaweza kusikia nipo timu nyingine hapa Tanzania. Francis Kahata, kiungo kutoka Kenya, alimaliza mkataba wake na Simba na kuondoka. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mara tu baada ya kuachana na wekundu hao wa Msimbazi Simba, na sasa ikidaiwa kwamba muda wowote tunaweza kumsikia popote kutokana na mazungumzo yake yanayoendelea katika maeneo tofauti tofauti na yale ambayo yanachukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo ya taarifa hizi za kwetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza moja kwa moja. Basi utaendelea kufahamu ni kitu gani kinachochukua nafasi, lakini kitu gani pia ambacho kinaweza kuwa katika maeneo hayo moja kwa moja. Maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na taarifa hiyo. Yupo mmoja anaitwa Fortunes Mgende anasema acha kudanganya watu, Young Africans tuna mpango na kina Makusu sio kina Kahata. Huyu ni mmoja ya shabiki. Devinho Junior anasema sawa tu, kazi ya mpira ndio ilivyo popote kambi, kiroho safi, Kachi Kahata. Mdogo dereva anasema itakuwa Azam, Yanga hawatoweza. Danson Derry anasema aende Azam lakini sio Yanga. Geoffrey Willy anasema sio mbaya, bado tuendelee kumuona. Yasin Said anasema huyo kijiko atawaliza mikia next season. Lau Lazaro anasema kheri Francis Kahata, kila laheri. The Park anasema kumbe imeripoti moja kwa moja, na hiyo tunaendelea kujuza kadiri ambavyo tunaendelea kupokea taarifa zake mbalimbali pia kuhusiana na mwendelezo, lakini pia yapi ambayo yanaweza kuendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo Tutaendelea kukujuza na kukufahamisha kwa kina zaidi katika taarifa zetu mbalimbali. Kahata amewaita Yanga mezani, kwa hiyo mazungumzo huenda yakafikia pazuri na mwisho wa siku pia tukasikia lolote kutoka popote katika mwendelezo wa taarifa zetu hizi mbalimbali, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuleta ufafanuzi wa kina. Mtazamo wako ni upi? Wewe unafikiri ni wapi ambako Kahata akitua, kwa maana kati ya Azam pamoja na Yanga anaweza kuwa na performance nzuri zaidi na akaendelea na mafanikio yake ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kama ambavyo pia amekuwa akifanya na alivyofanikiwa kuweza kufanya katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tangu alipotokea Gor Mahia nchini Kenya kwa miaka miwili iliyopita, akiwa na mafanikio makubwa pia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na akiwa ni mchezaji nyota ambaye aliweza kuonesha makali yake, lakini pia kufanya moja kati ya wakati mzuri pia wa kuzungumzwa, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambaye huwezi acha kumzungumzia kwamba yote yanaendelea. Lakini pia nimearifiwa kwamba Francis Kahata yupo kwenye mazungumzo na klabu ya El Merreikh ya Sudan na huenda akajiunga huko, na tayari kwa maana taarifa yake ya confirm. Unajua Kahata na miaka 27, naye aliachana na sara rasmi na Simba na anatarajiwa kuondoka nchini kwa mazungumzo pia na timu na Azam walikuwa hawana mpango naye, na hivyo huenda ikawa ni Young Africans ndio ambao inatajwa, mambo yakawa hivyo, na hiyo ndio safari yake ilivyokuwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na mwisho wa siku pia imeweza kutamatika.